Lazima ule breakfast, yani kifungua kinywa, kama hauna njaa. Watu wengi wana tabia ya kuamka asubuhi na kula breakfast huku wakiwa hawana njaa. Breakfast ni mlo wa kwanza ambao unakula baada ya kukaa masaa zaidi ya 8 bila kula kitu chochote. Breakfast sio lazima iwe kabla ya saa 4. Breakfast unaweza ukala muda wowote. Neno breakfast maana yake ni kwamba you are breaking your fasting. Yaani ulikuwa katika mfungo, sasa unakula chakula kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa kawaida breakfast sio kamlo kadogo kanakopoza njaa. Breakfast ni mlo wa kwanza ambao unakula kwa siku yako unapoianza. Unaona hiki chakula unachokiona hapa ni breakfast kwa mtazamo ya kwamba ni mlo wa kwanza ninaokula kwa siku. Kwa hiyo kama wewe unakula milo miwili, basi huu ndo utakuwa mlo wa kwanza, mlo wa pili itakuwa ni jioni. Sasa kwa wewe ambaye unakula breakfast kama kitu kakupoza njaa, alafu bado kile chakula chenyewe, jitahidi uepukane na mtazamo huo. Kitu kingine, angalia, asilimia kubwa ya watu wengi wanaokula breakfast hawali kwa kuzingatia ubora wa wanachokula. Wengi unakuta chakula walichokula hakina ubora wa virutubisho vya kutosha. Kama hivyo unavyoona hapa ni mayai matatu umeweka na unga wa korosho. Alafu hapa ni chai ambayo haina sukari. Tumetumia viungo asili vya chai vinaitwa Tosha Tea. Haya, kata. Hapa dada yangu Take anapata, hii ni mayai. Alafu hii ni chai ya mchanganyiko wa viungo tofauti tofauti inaitwa Tosha Tea. Hapa anapata mlo wake wa kwanza. Sasa kama huu ni mlo wake wa kwanza, sio mlo wa kupoza njaa, ni mlo wa kwanza wenye virutubisho toshelevu. Wengi huwa hatuangalii tunakula nini asubuhi na vina virutubisho kiasi gani. Ili kuboresha sahani yako ya kwanza unapoanza siku, tumekuandalia vitafunwa vyenye virutubisho vya kutosha, vitafunwa vilivyopikwa kwa unga wa korosho, unga wa almonds, unga wa mbegu za maboga, mikate, waffles, pancakes pamoja na keki zilizopikwa kwa unga wa korosho. Unaweza ukaona haya ni mapishi mbalimbali ambayo yamepikwa kwa unga wa korosho na almonds pamoja na mbegu za maboga. Kama unahitaji, popote pale ulipo, uko Dar es Salaam, uko mikoani, tunakukaribisha sana. Unaweza ukatumia kama kiambatanisho katika mlo wako wa kwanza, yani breakfast, au katika mlo wako wa mwisho, yani mlo labda wa jioni, kama wewe unakula mara mbili kwa siku. Mikate yetu ni kiambatanisho. Unaweza ukala mikate yetu, nimempa, ona mikate mizuri kama hii. Kula basi. Tosha mama.